Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa ya Jumatano njema kabisa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Kumradhi ni 2020 bwana, mwaka 2020. Karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema tunakuwa kusogezea vichwa hivi hapa vya haya magazeti ambayo yamejitokeza huko home Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu moja kwa moja mimi nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti, na tuanze na gazeti leo. Tunaanza kimichezo michezo zaidi, wanakuambia mechi 10, anakuambia mechi 10 tu Yanga kwisha, Simba moto ule ule, Kagere hakamatiki. Huko UEFA leo Jumatano ni Tottenham pamoja na Leipzig saa 11 saa 5 usiku. Kikosi cha mashabiki cha mcheka Yanga Sport Club. Pia anakuambia TFF yafyeka vigogo wa marefa, anakuambia Wenger aibuka adhabu ya Man City. Wanatuambia hapa battle la top 4 imenoga kinoma. Gazeti hili la Mwanaspoti ndio linapamba hapa katika kurasa yake ya mbele. Wanachezaji wa Simba hawa hapa wanaonekana wakifurahi sana. Katika ukurasa wa nyuma anatuambia Raiola azidisha chokochoko kisa Pogba ang'oke Man United. Pia anakuambia mazito msala wa Samago tumwachie Mungu. Unamuona huyu hapo kijana wa Kitanzania Samaheda, wengine wanamuita Samagol. Basi twende moja kwa moja sasa katika magazeti Hard News, na tunakutana na gazeti la Mwananchi. Wanatuambia wafanyabiashara Tegeta waeleza moto ulivyoachia madeni. Ukurasa wa 3 tunaikuta hiyo habari, nakwambia watoto wawili wafa, 11 hoi kwa kula chapati zenye sumu. Wanasema siri za kimkakati Chadema shakani ni kufuatia waliokuwa wajumbe wa kamati kuu sekretarieti kutimkia CCM. Wanakuambia Sabilo atibua mipango Yanga. Pia nakwambia Zitto ana kesi ya kujibu adhabu hii itamhusu. Pia nakwambia namba tofauti kero za muungano. Kama unamuona hapo katika habari picha, vijana wanachomoka Chadema wanakukimbilia CCM. Basi pale juu anaonekana mzee Lowassa pamoja na mzee Sumaye wanawachungulia, wanawaambia jamani, welcome back home. Basi wanakuambia Mkapa ataka sekta binafsi umma ziwajibike pamoja, watoto wanaotelekezwa waongezeka Tanga. Huko ukurasa wa 3 unaweza kuikuta vizuri kabisa hii hapo habari, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Twende katika ukurasa wa nyuma hapa, wanatuambia Chama ang'olewa avunja ukimya, Zungu aibuka sakata la uamuzi ligi kuu. Wanakuambia Sabilo atibua mipango uko Yanga. Twende moja kwa moja katika gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia Mashinji atimka Chadema huko, kiherehere cha mtokea puani Zitto. Ukurasa wa 5 unaikuta habari hiyo. Pia anatuambia nishati kutimiza ndoto ya Magufuli sekta ya viwanda. Jamvi la Habari hili tuko tumelimisi sana, muda mwingi hatujaliona hili gazeti, basi naona limerudi tena kwa spidi kali. Wanatuambia nishati kutimiza ndoto ya Magufuli sekta ya viwanda. Wanakuambia zaidi ya 75% ya vijiji, kata, vitongoji kwenye halmashauri zina umeme. Umeme huo umechangia pato la kaya kukua, huku sasa kuunganisha umeme sio anasa kwa wananchi. Wanakuambia miradi ya REA, anakuambia yawa mfano kuihakikishia nchi ina umeme vijijini na mjini. Dr. John Pombe Magufuli awa rais wa mfano katika usimamizi wa miradi ya umeme na kuondoa kero za nishati nchini. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapo habari. Wanakuambia faida lukuki SGR, treni ya mwendo kasi, wanakuambia itapunguza muda wa kusafiri kwa 81% ikilinganishwa na reli ya kawaida. Anakuambia treni moja itabeba tani kama 10,000 hivi, sawa na mzigo unaobebwa na semi kama 500. Anakuambia usafirisha tani milioni 17 Kwa mwaka, sawa na mara 5 ya reli ya sasa. Pia nakwambia itasaidia kuongeza kasi ya bandari ya Dar es Salaam kupakia na kushusha shehena za mizigo. Ukurasa wa 5 inapatikana hiyo habari vizuri. Wanakwambia dondoo SGR pamoja na MGR kama unavyoziona hapo mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma Jamvi la Habari wanakuambia Mikel Arteta ashushwa kufungiwa Man City. Anakuambia Taifa Stars ya pagawa kundi D. Pia anakuambia TFF ya mtumbua mwenyekiti kamati ya waamuzi. Wanatuambia hapa Yanga yatoka mguu sawa na Polisi. Pogba si mali ya Ole Gunnar Solskjaer, Ole Gunnar Solskjaer huyo mpenzi mtazamaji, huyu Pogba wanakuambia sio mali yake, kwa hiyo muda wote anaweza akachomoka pale. Twende katika gazeti la Uhuru, wanakuambia mamlaka yapiga hesabu kupata wauzaji nyamapori. Wanakuambia ukweli wa madai viwanja kutolewa kinyemela ni huu. Anakuambia mwisho magogo kukatia nyama buchani wa wadia. Ile tabia unaenda buchani unakuta watu wanakatia kwenye magogo, wanakuambia mwisho wake unakaribia msako mkali wa kuwanasa wakaidi kuanza Jumatatu katika mji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha na Tanga. Bodi ya nyama yaanika athari kwa walaji. Sawa sawa. Anakwambia undani wa Mashinji kutimka Chadema. Anakwambia Zitto akutwa na kesi ya kujibu. Aha. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakwambia Polisi Tanzania yaikomalia Yanga, wadau wa soka waichambua Taifa Stars, serikali kuinusuru ligi Zanzibar huko Twiga Stars yapunguzwa kasi. Tuende katika gazeti la Habari Leo wanatuambia waliotafuna fedha mbichi wapewa siku 7 kuzitapika, wahamiaji haramu 61 watekelezwa huko polini, hofu ya tanda upinzani. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo habari. Wanatuambia Zitto ana kesi ya kujibu ya uchochezi. Muhimbili kupandikiza mimba kwa milioni 2, Simba safi Yanga ya kata pumzi. Katika ukurasa wa nyuma anatuambia Stars tutatusua Chan. Pia anakuambia hapa Elton John airisha maonyesho Simba mwendo mdundo, TFF yavunja kamati ya waamuzi. Wanatuambia Yanga ya kata pumzi. Gazeti la Majira wanakuambia ng'ombe 1400 walioamriwa kurudishiwa wafugaji wamekufa, wastafu mara mstafu mara wampongeza Kiboye kuwaokoa kwa wakopeshaji. Anakuambia Zitto aanika ziara yake ughaibuni, ajitosa kuwania uongozi. Polisi wamuonya Lema agizo la RC Gambo. CCM yazidi kuvuna vigogo wa Chadema. Dr. Bashinji aomba kujiunga na CCM ashiriki kuleta maendeleo Chadema. Yaanika Chadema yaanika alivyoshtukia ushirika wake wa Mwambe, yasema bado wapo wengine. Anakwambia Zitto apatikana na kesi ya kujibu huko mahakamani. Katika gazeti la Majira ukurasa wake wa nyuma anatuambia Yanga yalazimishwa sare na Polisi Tanzania, mwamuzi akataa bao la Polisi. Wanatuambia hapa Twiga Stars yakubali kichapo kwa Morocco. Twende katika gazeti hili hapa. Gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanatuambia Makonda aruka viunzi 9 vya JPM. Anakuambia kukagua samani, kuhojiwa na bunge, uvamizi wa Clouds, dawa za kulevya, ujenzi wa vingunguti, fedha za tasafu. Hivyo vizingiti vyote 9. Huyu mkali kutoka pande za Rock City Mwanza, yeye mwenye anajiita Field Marshal Paul Makonda anakuambia ameviruka hivyo viunzi, mpenzi mtazamaji. Sasa twende hiyo shango, twende katika gazeti hili hapa, gazeti la Sauti ya Watu wanakuambia Zitto wa bunge CCM wa shamba afu wavivu. Huyo Zitto Kabwe huyo. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia kamati ya waamuzi TFF yapukutishwa. Wanakuambia ni mwendo wa sare. Stars yaangukia kundi D, Chan Kwasa atoa somo.
Gazeti la Jiji hapa anatuambia Dr. Bashinji huyo CCM afichua mazito, asema utendaji wa Rais Magufuli hauna mfano, asisitiza CCM kipo tayari kuendelea na wananchi. Anakuambia Zitto ana kesi ya kujibu watu 10 kumtetea. Katika ukurasa wake wa nyuma wanatuambia Yanga Sport Club pointi 3 mechi 3. Kwa habari nyingi zaidi kamata gazeti lako hili utasoma vizuri kabisa jinsi watu wanavyong'aa na majezi haya hapo, jezi za kijani. Bwana, mimi sina la ziada, nikutakie siku njema.